Kijana ambaye hajafahamika jina umekutwa kando ya barabara ya Mandela eneo la Tabata Relini jijini Dar es Salaam. Mwili huo umekutwa Septemba 23, 2024 majira ya mchana baada ya wenyeji wa eneo hilo kumtilia shaka wakidai wamemuona amelala kwa siku 4 bila kuamka. Mwananchi wa eneo hilo Zena Mohamed ambaye ni mamalishe amesema kijana huyo amelala eneo hilo linalotumiwa na watu tofauti wanaojishughulisha na uokotaji wa makopo, lakini walipata hofu baada ya kumuona haondoki.
Kwa jina naitwa Zena Mohamed Machela, ni mraia wa kitongoji cha hapa Relini. Huyu ndugu yetu ana siku ya nne. Sisi tunakaa hapo nyumba ile pale, tukamuona siku ya kwanza akaja muuza makopo mwenzie akakaa naye. Alivyokaa naye sisi tukamwangalia, mbona huyu kakaa naye, labda wamekaa wenyewe wanafanya nini, wanajipumzisha, maana mtu mwenye akili yake anakaa. Mwokota makopo hapo wanalala watu mpaka wanafanya nini, wanainuka. Jana tukamuona tena, mbona hageuki? Tukamuita baba mmoja ni sungusungu polisi jamii, tukamfuata mzee pale, kuna baba amelala leo ni siku ya tatu, tunaomba ukamwangalie ni mzima au kafa. Tukaja naye mpaka hapo saa 7 ya mchana. Tulipokuja naye hapo akasema huyu anapumua kwa mbali. Sasa tunafanyeje? Tunaweza tukampikia chakula tukampa, labda njaa, tukampa labda akainuka. Akasema mimi siwezi kujua. Sawa, sasa sisi tukaogopa. Hatuwezi tukampa chakula kanunua nini? Kesi. Sasa leo tena ni siku ya nne. Dada yangu alipomwona amelala hapa akasema hapana, roho haikumpa. Ikabidi sasa apigie viongozi wa serikali, aende kituo cha polisi kuungana nao kuomba msaada kuja kumsaidia nani huyu kaka, kumwangalia je mzima au kafa. Kuja amekufa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Maji Jumaa Aweso na timu yake wahakikishe ndani ya miezi 3 maji yanatoka eneo la Mtyangimbole mkoani Ruvuma. Rais Samia ametoa maagizo hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Mtyangimbole Septemba 24, 2024.
Kwa miradi 30 inayoendelea ndani ya mkoa huu. Mradi huu unakwenda kuhudumia vijiji vitatu, ndio makusudio, lakini maji yatabaki yatakwenda kwenye kijiji kingine cha nne. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati wa kampeni tuliahidi kumtua ndoo mama kichwani. Uongo kweli? Sasa tumekwenda kuifanyia kazi ahadi ile. Tumeifanyia kazi kwa kusambaza miradi ya maji nchi nzima, kama mnavyoona tulivyofanya Ruvuma na nchi nzima ni hivyo hivyo. Nimeona mradi, nimeona maendeleo. Nimewaambia waziri, waziri yuko wapi? Na katibu mkuu wake ambao ni wachapakazi wazuri sana na watendaji wao. Ninawapa miezi 3 tu, siku 60 za kazi, mwezi mmoja kufanya yale ambayo mmechelewa kukamilisha. Maji yatoke kwa wananchi hawa. Kwa sababu leo tumekuja kuweka jiwe la msingi, tayari tumeshajenga matumaini kwao. Kwa hiyo baada ya miezi 3, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Mwezi wa 12 Christmas ikiingia, maji yawe mwa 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 ndani ya eneo hili.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amesema kuwa anatamani mkoa huo kaskazini mwa Tanzania uwe kimbilio la vijana wenye kutaka kutimiza malengo yao ya kiuchumi na kijamii. Makonda ameeleza kuwa Arusha inaenda kuwa kituo muhimu cha utalii wa mikutano na michezo pamoja na ufugaji na uanzishaji mkubwa wa viwanda vya kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo hasa cha mboga mboga na matunda, akialika vijana kwenda kuzitumia fursa hizo mkoani Arusha.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo. Nyie mnafahamu ajira ni moja ya changamoto kubwa, na familia ina maumivu inaposomesha mtoto na kuona mtoto hajapata kazi, lakini serikali pia inaumia kwa sababu imelipa ada. Mnafahamu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 chini ya Daktari Samia watu wanasoma bure, na chuo kikuu watu wanapata mkopo. Watu wanategemea baada ya chuo kikuu warejeshe fedha zao bodi ya mikopo. Lakini sio tu hivyo, mwanafunzi mwenyewe aliyesoma Ndoto yake anapoona hajapata kazi inamuumiza, kwa sababu anatamani afanye kazi, atoe mchango wake wa elimu. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba Arusha ni mkoa pekee wenye fursa za kuhakikisha kwamba ndoto yako inatimia. Yako maelekezo na tumejipanga kikamilifu. Kwa mfano, tunataka Arusha tufufue viwanda. Tuna mpango kabambe wa kushirikiana na Wizara yetu ya Viwanda, Biashara chini ya waziri wetu Jafo, lakini tunashirikiana na Wizara ya Uwekezaji chini ya Profesa Mkumbo, tunashirikiana na Wizara yetu ya TAMISEMI chini ya waziri wetu Mchengerwa na waziri wetu wa Fedha kuhakikisha kwamba viwanda vyote vilivyoko Arusha vinafufuliwa ili vijana wapate ajira. Inatuumiza. Kwa mfano, tuna kiwanda kikubwa hapa cha General Tyre. General Tyre ni moja ya ndoto na alama kubwa katika taifa letu. Hakika General Tyre ikifufuka ni miongoni mwa ajira nyingi sana zitapatikana katika nchi yetu na kurudisha heshima ya mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia tunataka kwenye kilimo, kama unavyofahamu, kwenye kilimo ndio kila kitu. Haiwezekani Arusha wakina mama wanalima mazao mazuri, iwe ni pilipili, iwe ni nyanya, iwe ni karoti, lakini hatuna processing plant. Maana yake ni kwamba bidhaa yetu inatoka hapa inaenda kuwa labeled kama ni bidhaa ya taifa jingine. Tukitengeneza processing plant, tukaweka mpango mzima wa pale airport kuwa na cooling system, maana yake kuwa na chumba cha kutunza chenye ubaridi, tuna uwezo wa kuuza mazao yetu. Lakini nyewe mnafahamu ya kwamba Arusha imebarikiwa na ufugaji mkubwa. Tunataka ifike hatua kwamba mifugo yetu isife kipindi cha kiangazi. Kwa lugha nyepesi kwamba kipindi cha kiangazi tunataka mifugo yetu ndio inenepe zaidi. Tunataka kuanzisha kilimo cha nyasi kuhakikisha kwamba muda wote ng'ombe, mifugo yetu yote ina afya njema na inauzwa si tu kwenye hoteli zetu za ukanda huu wa kitalii, lakini pia tunasafirisha nyama katika mataifa mbalimbali. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunataka Arusha iwe ni mkoa wenye ndoto ya kila kijana.